Ama mm,
Yeah, nyimbo zangu zote zipo katika akaunti yangu ya YouTube.
mm,
Yes, na sehemu zingine huko Suma Boomplay, ma Audiomack huko kote huko nyimbo zangu nimezirudisha. Yes, ijapokuwa unajua tofauti na zamani.
mm,
Zamani tulikuwa tunategemea nyimbo zetu zipigwe kwenye TV na kwenye radio. Kitu ambacho wigo wake ulikuwa ni mdogo sana kwa sababu ukute say hiyo radio haifiki labda Mwanza, inasikika Dar es Salaam tu. Kwa mashabiki wa Mwanza kukupata inakuwa ni ngumu, mpaka mtu atoke na CD asafiri apeleke kule ije kuhit, inachukua time sana.
mm,
So tulivyokuja kuona mambo ya YouTube, kumbe ndo uwanja rahisi wa kuweza watu kukuona kwa haraka. Wimbo unaweza ukaachia leo, mtu hata kwa Marekani akaupata, badala ya kusubiri mtu asafiri nao. So tulikuwa tunaangalia wapi pana fursa, nani ana mashabiki wengi katika YouTube, nani anafuatiliwa, basi tumtumie huyo aweze kusambazia kazi zetu.
mm.
So tulikuwa tunafanya hivyo.
Yes.
Yes, na hata watu wengi tulikuwa tunamfuata DJ Choka, umeona wakati mwingine sisi tulikuwa tunawapa video labda hata Bongo 5 wanatuwekea, umeona.
Hivyo. Mm,
Yes, kwa hiyo vitu ni kama hivyo katika kutafuta kusambaza kazi.
mm.
Yes, lakini baadaye tukaja kuona kwamba kumbe katika hii inawezekana kufanya wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe ukasimamia kazi zako na baadaye ikaja ikakulipa, lakini pia ikakusaidia kukutangaza kwa njia rahisi, kwa sababu bila kupitia kwa mtu mwingine aje kukuona wewe.
Inawezekana. Of course. Mm,
So ni hivyo. Kwa hiyo nyimbo nyingi za zamani zilipotea katika staili hiyo, japokuwa ilitusaidia. Watu wanasema mlifeli, nyimbo zimeenda kwa watu nini, hampati maokoto yote. Mzee, tumepata maokoto mengi kwa njia hiyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia imelipa kwa sababu imeweza kusambaza kazi zetu, kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanaweka nyimbo zetu katika channel zao walikuwa wana mashabiki wengi ambao walikuwa wanawatazama.
mm.
Kwa hiyo walikuwa wanatufanya na sisi tuweze kujulikana na soko letu liweze kupanuka.
Ndio na kwa pesa hiyo, kwa nafasi yenu.
So tulichuma kutoka hapo na hiyo pesa tuliyopata ilitosha, umelipata. So kwa sasa hivi ni ukurasa mwingine upya mpya, na ndio maana unaona sasa hizi watu wanaamua kusimamia channel zao wenyewe, wanapost kazi zao, wanapost kazi zao kwa channel zao. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo yanabadilika.
Kwani Pasha, mliwezaje kuvuka boda bila social media hizi na mziki ukawa unasikika na unafanya vizuri, tuna watu wanakupokeeni, mnapiga kazi na pesa inaingia?
Yeah.
Eh.
Sasa kilichokuwa kinasaidia ni nini? Unajua zama zinabadilika.
Mm,
Yaani zamani vyombo vya habari vichache, kwa hiyo watu wengi sikio sehemu moja.
mm, nipo sehemu.
Kwa hiyo kazi yako ikichezwa, watu wote wanapata kusikia kwa wakati mmoja.
Mm, mm,
Kwa hiyo havikuwa vingi, lakini usikivu ulikuwa sehemu moja, watu wanaangalia pale sehemu moja.
mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi watu kazi kuweza kuhit. Japokuwa hakuna hivi sio ma Instagram manini manini ya kujitangaza, lakini watu walikuwa wanazingatia.
Eh. Nyinyi mlikuwa hata hamtoi connection. Sasa mziki unaenda bila connection bro. Sasa hivi vipi unaporudi hizi project, ma connection yatakuwepo?
Connection zipi?
Ah bro, hebu usitufanyie hivyo bana. Ma connection tu
Zipi sasa? Connection za kwenda kwenye show au za kufanya? Au connection za kwenda kupiga show Ulaya au na wapi?
Bana Mtepa, hebu acha bana.
Sasa usijajua hujafunguka sasa.
So unaona sasa hivi scandal kick, tuseme kiki zile wanasema ndugu zetu ambao tuko nao kwamba this time tunafanya mziki, nataka niachie ngoma, nafanya kwanza ka scandal fulani, kale ka scandal ndo kaenda kana boost ile ngoma.
Ndio.
Vipi?
Ni mbinu ya biashara. Kila mtu ana mbinu yake ya biashara.
Mm.
Na si unaona inawasaidia kupost kazi kwa sababu watu wana pay attention, wanaacha vitu vingine wanakuzingatia.
Mm.
Wakati ule wanavyokuzingatia wewe na wewe unapitisha jambo lako pale pale.
Mm.
Kwa hiyo anachukua mawili, atapita na kiki yako lakini anapata na kusikiza kazi zako.
Mm.
Kibiashara inaruhusiwa.
Okay, kwa wewe vipi?
Tofauti ni tu kufanya kitu ambacho kibaya kikakuvua utu wako.
Mm.
Sisi wa Tanzania tuna namna ambavyo tumeelelewa. So kuna vitu ambavyo ukivifanya vikakuvua utu wako ni vitu ambavyo unajishushia thamani, kwa sababu kesho yako hujui utakuja kuwa nani, ama mtazamo ulio nao sasa hivi ukabadilika utaka kuwa mtu wa aina nyingine, lakini historia yako ikakuhukumu. Yes, lakini kama unafanya mbinu za kiki ili kuboost biashara yako ni safi tu.
Mm.
Yeah.
Ndio kama unavyoona wazungumzaji wadogo zako ambao unaona sasa hivi mpaka inafikia hatua wanajianika wakiwa tuseme ni utupu ama nusu utupu ili tu kutengeneza hizo kiki.
Sasa
Wewe kama kaka sasa, turudi sasa kwa yes.
kwa hiyo kwa upande wa wanawake sasa. Kwa upande wa wanawake.
Turudi kwa wewe kama kaka, na imekuwa ikionekana ama inaonekana kwamba Tasnia ya sanaa Tanzania, hususan sanaa ya uigizaji na muziki, sio ni kama vile kakichaka hivi kakufanyia biashara za kuuza miili. Wewe kama kaka sasa tuongee hapa, kwa sababu kuna mengi ambayo yanaonekana na yanasemwa mtaani.
Okay, anyway, labda tu nikujibu tu kwa kifupi. Unajua mimi siwezi kuwa najua kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu vingine huwa vinanipita kidogo mbali.
Of course.
Mimi naona tu lakini si mtu wa kuzingatia kwa sababu mimi hata kwenye mitandao mimi naangalia vitu vinavyonihusu. Yaani vitu vya maisha ya mtu binafsi huwa sivitakagi. Kwa sababu nitaangalia maisha ya wangapi. Wakati mwingine unaweza kuangalia maisha ya mtu mwingine ukavutiwa naye vikakutoa katika lengo lako. Umenipata? Viko vya kujifunza kwa watu, yes, lakini kuna vitu vingine vinakutoa katika mchezo. So mimi nadeal sana na vitu vyangu sana. Vitu vya watu wengine huwa sina time navyo. Na mtu kama anaamua kujianika kwa namna fulani ni maisha yake. Si kila mtu anajitambua, ufahamu na vitu hivyo mtu anafanya, watu ni watu wazima ambao wana ufahamu wao, wengine wana familia zao kabisa. So mimi siwezi kuwa mwalimu wa kuwanyoosha au kuwaambia namna gani vipi.
Haturudi kwenye mwalimu wa kuwanyoosha wala uambie nini. Hapa ni Pasha na wadogo zake.
Yeah.
Yaani wewe kama kaka kwa nafasi yako katika jamii, si ndio? Unaongea na wadogo zako au wanatakiwa wawe vipi, wa behave vipi kwenye kuiendea sanaa, kwa sababu wewe ni mkongwe kwenye sanaa, si ndio?
Ndio maana nikasema kwamba
Na imekuwa ikiimbwa watu wengi sana kwamba bana, moja kati ya nguzo muhimu ya sanaa ni pamoja na nidhamu, kujitambua, lakini vile vitu vinavyofanywa vinaonyesha kabisa ni kama ukosefu wa nidhamu fulani.
Yeah.
Sasa wewe kama kaka
Labda niseme sidhani kama imefikia level hiyo ya upotofu kiasi hicho kwa mimi kwa sasa hivi ninavyoona.
Sawa,
Yes. Watu wako huru, mtu anaamua kufanya kile anachokipenda. Si unachokipenda wewe na mwingine atakipenda hicho, au unavyotaka awe na yeye anapenda awe hivyo.
of course.
Hapana, kila mtu ana uhuru wa maisha yake na anafanya anachokipenda. Umeona, kama anaona kinamfurahisha, mimi kwangu mimi it's okay, siwezi kumuingilia. Yes, kwa hiyo mtu kama anavaa vyovyote anavyovaa, kama anajiona yeye ndo anakuwa amependeza, basi imetosha. Kwa sababu hata mimi ninavyoangalia nimevaa hivi, lakini nakwambia umezingua bwana, ungetoa mawani bwana, au bwana ungeweka style fulani, mwenyewe usingekata hivyo. Sasa
Nikukubalie sawa, basi tukumbushe kwenye sawa umekuwa.
yeah. Okay. Sawa, yote sawa. Mpaka naanza kusahau wimbo.
Ah, Pasha, sio kweli.
Najibu nyingi mpaka naanza kusahau, eh.
Usitufanyie hivyo.
Wallahi kweli nakwambia.
Usitufanyie hivyo brother. Okay, ngoma gani ambayo sasa hivi ipo ambayo unataka unaifanyia kuikimbiza iende mtaani, watu waijue?
Okay, sasa hivi kuna wimbo wangu unaitwa Turudiane Tena na nimefanya singeli.
Simama, turudiane tena.
Yes, kitu ambacho watu hawakutegemea kabisa. Na ndo nimeachia sasa hizi na kama wiki mbili fulani hivi ndo naipush na very soon nitaachia video yake. Yes, kwa hiyo ndo ngoma ambayo sasa hivi ndo narudi nayo.
Umefanya na nani?
Mwenyewe nimefanya mwenyewe peke yangu. Ila producer wangu anaitwa Mose Vibe. Yeah.
Mzee Vibe.
Yes.
Tupe basi hiyo ngoma tuisikie brother, kionjo chake.
Okay. Mwanzo nilikuwa mshamba, mapenzi siyajui, sasa nayajua. Nilishindwa kukupeleka kiwanja, naogopa madui wasije wakakuchukua. Mwanzoni sikuwa fundi, kitandani kimoja tuchali, sasa naujua mkongo kudadeki usiku hatulali. Mbuzi kagoma kwenda kichalichali mpaka juu ya dari, sasa naupiga mwingi umoto wakotea mbali. Turudiane tena, turudiane tena, turudiane tena, turudiane tena. Hata kama tuliachana, mimi nasema turudiane tena.
Alafu mimi ndo naingia pale, we baba. Sio ile singeli.
Haya balia.
Hivi singeli enogi bila yale maneno, sio?
Si ndio vionjo vyake mzee baba?
Kwa hiyo umepiga sana hiyo. Ngoma iko mtaani.
Ngoma iko mtaani ya. Yeah, turudiane tena ndo nimeachia sasa.
Turudiane tena. Okay, producer akafanya?
Mose Vibe anaitwa.
Okay. Video tunategemea lini kuipata?
Very soon video itatoka very soon ya. Japo siwezi kusema ni lini ila ni hivi karibuni itatoka. Yes, kwa watu waendelee kusubiri tu, na kitu ambacho nachotaka niwaambie mashabiki, watu wengi wamekuwa wakiuliza sana, Pasha uko kimya. Ni kweli niko kimya, lakini ukimya wangu ni Kwenye media siachii tu kazi, lakini activities zote zinazohusiana na muziki ninafanya, bado na rekodi, bado nafanya show. Yes. Yaani western mimi kwa mwezi nafanya show hata 4.
Kwa mwezi na usemi.
Yes, yeah, na sehemu tofauti tofauti. Sasa unajua yani ni hivi, kila mtu anataka soko hatuwezi kufanana, kila mtu na soko lake. Unajua kila mtu na soko lake.
Soko lake.
Mimi soko langu liliko ni kwingine kabisa, na watu wengine waliko, na mimi mashabiki wangu nakutana nao huko huko.
Chaka tu chaka.
Chaka chaka mzee, sana hizo ndo zenyewe hizo.
Sana piga zako narudi.
Mjini hapa hamna hela, hapa mjini hapa mipango tu, hela ziko huko shamba huko. Kwa hiyo ndio hivyo, show nyingi sana mashabiki zangu nakutana nao huko, japokuwa kazi siachii mara kwa mara. Yes, ndio hivyo.
Okay. Pasha ana wake wangapi
Na mke mmoja
na watoto?
na watoto wawili.
Yeah?
Yeah.
Umeoa lini bro?
Muda tu.
Kama mingi sana. Kimya kimya yani.
Ile mambo yangu mimi yes. Yaani vitu vya nje ya mziki wangu sivitaki kwa sababu kwa nini sivitaki? Kwa sababu vinagusa watu wengine ambao sio mimi.
Wanasema sana.
Yani kwa mfano maisha nje ya mziki nikiyazungumzia kama hivyo umeona, tutamtaja mke wangu, yeye sio mwanamuziki na ukute labda hapendi mambo ya media, tamtaja mwanangu, labda baadaye anakuja kwa shehe mambo ya muziki wake ni haramu, anaona baba ulini mention mimi katika mambo yako ya haramu. So nitahukumiwa na watu wengine ambao sio hahusiani na muziki wangu. So ndio maana napenda vitu vyangu ni viwe chini sana, sivitaji taji kwa sababu vinagusa watu wengine ambao haviwahusu.
Hivyo unaishi Mtwara kwa sasa au upo hapo?
Naishi Dar es Salaam muda mrefu sana. Maisha yangu kwa asilimia kubwa ni Dar es Salaam. Yeah.
Wanasema watu wa kimya kimya waogope sana.
Kwa vipi?
Wana mambo mengi sana.
Yeah, inawezekana. Yeah.
Kama wewe.
Yeah, mimi napenda mambo mengi sana, nafanya kazi nyingi sana, nafanya najishughulisha vitu vingi tofauti. Yes.
Nje ya muziki brother, unafanya nini kingine?
Vingi. Yes, mimi nalima, nafanya biashara, nafanya udalali, nafanya vitu vingi tu, yes.
Ah, sasa Pasha, taratibu, unalima wapi hapa mjini?
Sehemu tofauti tofauti tu. Yeah.
Biashara kubwa.
So kwa Dar es Salaam hapa tuseme Dar es Salaam bwana. Leo mikoani.
Sikia unalima korosho,
Korosho mimi sijawahi kugusa. Zao natoka nyumbani lakini zao silipendi.
unanunua kwa nini?
Limekuwa na changamoto nyingi sana kwa hivi miaka karibuni.
Kwa hiyo umeacha hii miaka ya karibuni.
Sijawahi kulifanya lakini nilikuwa nafuatilia jinsi mwendeleo wake, yani imekuwa ni zao ambalo bei yake haikai sehemu moja. Wakati huu mwaka huu unaweza kwa bei iko juu, mwakani ikashuka kabisa, afu ushatia hela yako nyingi inapotea. Lakini pia kwa asilimia kubwa kule kwetu ile mikorosho ilipandwa miaka 80 huko miaka 70 ishakuwa mizee sana. Kwa hiyo wakati mwingine mavuno yake hayawi mazuri. So na najua hata washikaji wengi tu ambao washa lost kutokana na biashara. Kwa hiyo sijavutiwa nayo. Nimevutiwa tu na biashara mazao mengine ambao
Sasa hivi unalima mazao gani sasa kwa Punga?
sasa hizi nalima mpunga sasa hizi.
Wapi huko?
Shinyanga huko.
Shinyanga umeenda lini bwana?
Sasa hivi niko na siku zote natembea tu. Mimi nchi hii nimezunguka mikoa yote na wilaya zote.
Shinyanga wilaya gani ambao unafanya hicho kilimo?
Inaitwa sio ya Bukombe ile sio ile huko Masumbo Masumbo mbele mbele.
Simiyu sasa na Geita. Shatoka Shinyanga.
Simiyu siko huko nani huko Bariadi Bariadi huko.
Hiyo Geita sasa.
Hii Shinyanga Kahama naelekea mbele hivi ya.
Okay, Kahama ni Shinyanga. Bukombe.
Hapo katikati katikati.
Bukombe tunaipeleka Geita ile. Wilaya Geita.
Ndio kwa hiyo ndio inashika huko ya hiyo njia.
Kwa Geita. Okay.
Kahama kuelekea Masumbo Masumbo kuelekea Ushirombo huko mbele mbele. Ndio chimbo zangu hizo mzee.
Upo sana kule.
Ya sana.
Okay. Mbali na kilimo
Vingi tu mimi nafanya, nauza magari. Yeah, nafanya udalali.
na usemi
Na siku nyingi tu tangu 2013 nilikuwa nafanya hizo kazi.
hautuambii chochote.
Japo kwa mwanzo ilikuwa nimekuwa nimezama zaidi tofauti na sasa. Sasa hizi nafanya ile kibosi bosi, si unajua. Ila mwanzo ilikuwa kabisa ile kabisa kukaa kijiweni kabisa.
Kama unachanika nini? Nilikuuliza mwanzo bwana.
Mteja unakuja bwana habari kale, lakini sasa hizi simu moja tu oya hivi na hivi.
Hongera sana.
Yeah.
Pengine una chochote cha kuiambia jamii kutoka kwako? Una chochote cha kuiambia jamii?
Kuhusiana na nini au kuhusiana na muziki wangu?
Chochote ambacho uko nacho, iwe ni muziki wako.
Nilichokuwa nacho ni kwamba niseme kwamba Pasha bado nipo kama kawaida, naendelea kufanya kazi na tushafanya kazi. Yaani mimi sina kitu cha kuprove tena kwa mashabiki. Kama hit song nishatoa, watu wanakubali sauti yangu, wanakubali uandishi wangu. Nini cha zaidi? Wakati tukusubiri kazi basi. Na mimi nafanya muziki sishindani na mtu wowote kwa sababu wakati naanza mziki wangu sikuagana au kukubaliana kuweka makubaliano kwamba naenda kwenye mashindano kushindana na hapana. Mimi nafanya mziki wangu, mkiupenda fresh, msipopenda poa, nitatoka zingine. So nachoambia mashabiki wangu tuwe pamoja.
Mbona kibabe sana Pasha?
Si ndio hivyo sasa. Mimi nafanya mziki wangu vile mimi ninavyojisikia.
Eh.
Kwa hiyo mashabiki wangu tuko pamoja, na ambao hawajanisikia kwa muda mrefu, rahisi tu kupata update zangu, watembelee katika social is network ya.
Unatamani kufanya kazi na msanii gani ndani na ama nje ya nchi?
Hilo swali kidogo ni gumu, nashindwa kulijibu kwa sababu wasanii wanabadilika badilika na kutokana na wakati tofauti tofauti. Kuna wakati unavutiwa na huyu, kuna wakati unavutiwa na yule. Kwa hiyo napenda kufanya tu na mwanamuziki wote ambaye anafanya vizuri ya, kwa maana mimi ni shabiki wa wasanii wenzangu pia. Yaani mwanamuziki akiwa anaimba vizuri mimi nakuwa navutiwa naye.
Tunakuja huko.
Kwa hiyo wowote ambaye kwa wakati nitaojisikia kufanya naye, nikiona amefanya vizuri nitafanya naye, sababu wasanii wanabadilika badilika.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Neno lolote kwa serikali, labda pengine kwa yale ambayo tumeongea, kwa sababu wao ndo wana dhamana ya kusimamia kazi zote za wasanii wa nchi hii. Nini ambacho nawaambia? Pengine ni ombi, maoni, shauri kutoka kwako
Sasa ina maana hapo labda kwenye wizara yetu ambayo inahusiana na mambo yetu.
na taasisi zake ambazo ziko chini ya wizara.
Yes, ambayo. Kuwe na, unajua, mara nyingi wasanii tumekuwa tukitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na sanaa yetu, lakini imekuwa haifanyiwi kazi. Yes. Kwa maana muziki sawa, thamani inapanda sasa hivi, lakini ni bado inachukuliwa poa poa. Wakati ni muziki ni kitu ambacho kinaweza kikabadilisha hali ya nchi kabisa ndani ya dakika moja. Yaani mwanamuziki anaweza kaongea kitu nchi ikachafuka dakika moja tu. Yes. So watutupie jicho na wasikize maoni yetu. Tuna kilio kikubwa sana kwenye mambo mengi sana, na wasanii wengi tunakufa tukiwa tuko maskini. Ile hali serikali ingeweza kusimamia haki zetu, tukapata kile ambacho tunachostahili kama nchi za wenzetu huko mbele. Unakuta mtu ashafariki miaka mingi, lakini bado maokoto anaendelea kuyapata na kuna haki ambayo anaendelea kuzipata kutokana na kazi ambazo amekuwa akizifanya. Umenipata? Yes. Kwa hiyo serikali iongeze nguvu katika usimamizi wa kazi zetu, yes, hasa zaidi kwenye kuzilinda. Kwa sababu kwenye kuzilinda ndio maslahi yetu yako huko pia. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa ndio hivyo.
Okay, hilo ndio swala lako ambalo uko nalo.
Kwa kifupi, yeah. Yeah.
Shukrani sana Bwana Pasha.
Yeah.
Wewe na Tunda mnapiga story?
Vizuri sana.
Mara mwisho nilikuongea na Tunda.
Nimeongea naye, nilikuwa na show Tabata, hapa Tabata ilikuwa ni mwezi wa kwanza, no, mwezi before Christmas. Yeah. Before Christmas ilikuwa na show.
Mwaka jana.
Lakini ilikuwa ni December. Yes. Kwa hiyo nilimpigia simu, nilikuwa niko kwa sababu yaani mimi ndo mtu wa kwanza Tunda kumfanya akaishi Tabata. Mimi nilikuwa naishi Tabata, yeye alikuwa anaishi hapa external hapa. Nilikuwa ilikuwa tuko karibu sana. Yes, wakati mwingine kama gari yake imeharibika nilikuwa nampa gari yangu. Yes, sana sana. Tunapiga misele naishi. So ndo nilimhamisha mimi kutoka external kumpeleka Tabata. Tukazunguka kutafuta tafuta vyumba huko Tabata wapi huko, akaenda akapata hapo mitaa fulani hivi. Siko ni mwanangu, hatunaga tatizo kama.
Alafu baada ya hapo ukamwacha Tabata, wewe ukahama.
Yeye nikamwacha nikahama Tabata. Tabata ni kama miaka mingi, almost kama miaka 7 hivi nilikuwa na shazoleka sana, ngoja nibadilishe upepo.
Tisha sana.
Yeah.
Amekuwa
Yeah. Yeah, hiyo ndo ilifanya na Tunda hiyo.
nakubali amekuwa
Hiyo ndo ilifanya na Tunda hiyo.
na ulifanya naye wakati Tunda amekuwa.
Amekuwa. Yeah.
Eh? Ile story ilikuwaje brother?
Ule wimbo kwanza, wakati naufanya, niliingia tu wazo nikasema nifanye na Tunda. Na ule wimbo kwa mfano kama kwenye chorus haukuwa unaimbwa vile. Tunda alisaidia sana kubadilisha Vitu vingi kwenye wimbo. Na Tunda mimi namkubali kwenye uandishi, ni mwandishi mmoja mzuri sana. Shaki kufasta sana. Yaani ukaona mzee mwandiko wimbo hapa anaweza kaandika nyimbo tatu wewe una wimbo mmoja. Alafu kaandika maneno ambayo yanaeleweka. Yes. Kwa hiyo kuna tulikaa, kuna maneno akabadilisha.
Okay.
Kwa mfano kama wimbo mimi nilikuwa naimba mke wangu bado tujajua, mbona mimi nishatambua binti amesha, kama nilikuwa naongea na mke wangu. Tunda akaniambia haitakuwa na nguvu. Ongea na shemeji yako, mjomba wa binti, kaka wa nani, wa mke wako.
Wa binti. Mkeo.
Kwa hiyo inahusisha watu wengi kwa
Wengi katimu.
yes.
Kapiga shemeji
Kwa hiyo akaniambia tuseme shemeji yangu bado. Kwa hiyo ile mke wangu ikatoka ikaa shemeji yangu.
bado tujajua.
Yes. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoimba yeye ananijibu. Naimba ananijibu. So ni mwandishi mmoja mzuri sana. Yeah.
Moja kati ya hit song ambayo iliwahi kufanya na inaishi mpaka leo na inatumika sana kwenye
Yeah. Tali sana. Sana. Mambo ya kijamii zaidi ya.
kufundisha watu na nini elimu, sawa.
Ndio.
Ulinufaika nini na ule wimbo kwanza?
Nipata hela nyingi sana.
Achana na pesa ambayo ulikuwa unaipata, kuna umaarufu ambao ulikuwa nao ama na pesa ambayo iliingia tu kwa ajili ya kupiga show, pengine kule ambako ile ngoma ilikuwa inatumika, wewe unapata nini kutoka kwao?
Na umaarufu. Yeah. Sasa labda niseme pongezi nilikuwa napata, lakini pia kutokana na message ambayo iko mle ndani kwa namna moja ama nyingine, wapo watu ambao wameshaisikia, kuna namna moja ama nyingine imewabadilisha.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ndio vitu ambacho, kwa sababu tunatengeneza hizi nyimbo ziwafikie watu. Kwa hiyo mwingine unakutana na habari, bwana wimbo wako ule bwana wa mapenzi ule, nilikuwa nikigombana tu na mpenzi wangu au na mke wangu, nikiweka tu ile pale akisikiza tu analiwazika.
No.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ukuta imemsaidia mtu. So hata wimbo ni wa kijamii zaidi, katika mafundisho ya tabia njema. So wako watu walikuwa wanautumia, mtu kama unaweza unashindwa kumwambia labda mwanao, unaamua kuweka tu wimbo, mwanao kwa sababu akisikia hapa, hizi message mbona kama zinanihusu mimi. Unajua?
Bro, ile ngoma tuisikie ile ngoma bro.
Yeah.
Sema kwenye kujibishana pale sasa ndo shida, lakini sababu ngoma najua unaifahamu ile. Tupe bro.
Labda nipige chorus yake, nasema shemeji yangu bado tujajua, mbona mishatambua binti ameshakuwa.
Tupe tu bro. Shemeji yangu.
Afu Tunda anajibu shemeji yangu mtoto dunia namzuzua, mtoto namsumbua na kwa bidii na kwa ile ataacha kikua.
Kwa hiyo ataacha tu akiua.
Umeona? Ehe. Kwa hiyo ni hivyo. Wiki nzima ndani hajalala, kutwa anashinda kuzurula, hata sijui anachokula, Mola tamlinda inshallah.
Verse moja brother.
Afu Tunda anamjibu wiki jana liniaga kwamba nakwenda shule ya kujisomea, labda una lingine namtetea.
Ni shemeji ananiaga na kwenda shule kujisomea. Ila mbona msingizi.
Ni kweli aliniaga, samahani shemu, mimi sijakwambia, labda unaambia lingine, kwa hili namsingizia.
Sasa bibi aga mshemi mimi sijakwambia, labda unaambia kingine, ila kwa hilo namsingizia.
Hizo nguo zake ndizo zinazonichanganya mwenzenu, sina raha akipita mimi nilipokaa, ajali lolote hata kama hiyo siku amekuja wageni. Yes, ni vitu kama hivyo. Yes, kwa hiyo
Tatapotezea, she don't care. Ah, mbona
natamani kulia. Unajua si nyimbo kujibishana, kwa hiyo kuna sehemu za
sasa bana, kwenye hiyo ngoma twende kule mwisho kabisa. Kule mwisho kuna maneno mengi sana, umelalamika sana.
Mtoto ameharibika, mtoto ameharibika, mtoto ameharibika, ameharibika, ameharibika.
Mtoto hajaribika, hajaharibika, mtoto hajaharibika,
Aje afu Tunda ajibu mtoto hajaharibika, mtoto hajaharibika, mtoto hajaharibika, hajaharibika, hajaharibika. Mimi sijaona kabadilika, mimi sijaona kabadilika, mimi sijaona kabadilika, kabadilika, yupo vile vile.
haribika, kabadilika, sijaona kabadilika, vile vile. Shedi piga kinanda,
Sheli piga vinanda, Sheli piga vinanda, tunaonewa sana.
Shedi piga vinanda, mjomba wangu anaonewa sana. Ah, sasa ulikuwa unamuonea sana mjomba wake Tunda.
Kwa hiyo Tunda ndio alikuwa anamtetea yule binti. Yes. Kwa hiyo ni message ambayo bado inaishi ya kwangu, beat ya kwangu, idea ya kwangu, na nilikuwa nimeshaandika wimbo kama nilivyokuambia.
Idea ilikuwa ya nani ile? Idea ya kwako.
Kwa hiyo tubadilishe ile sehemu ya shemeji kutoka kwenye mke wangu. Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa nishaandika zile verse zote.
Kwa hiyo sehemu yote ambayo kwa sehemu ambapo alikuwa anasimama mke ibadilishwe tu kuonekana anasimama mjomba sasa.
Kwa hiyo alikuwa anajibu tu. Shemeji sasa, shemeji yangu
Okay. Bana, ile ngoma mimi naisikiza mpaka kesho.
bado ni kali. Yeah.
Kama natakiwa nilipie tu useme kwenye simu haiwezi kukosekana.
Ndio hivyo mzee baba.
Bana, shukrani sana Pasha kwa kushika kwenye meza ya Bongo Project siku ya leo kutuheshimisha.
Ndio. Ndio.
Na wewe unaitazama hivi sasa, hii ni Bongo Project na siku ya leo tupo na Pasha akiendelea kutupitisha mapito yake ya panda shuka ya muziki na maisha yake kwa ujumla.
Kumbuka unaweza kutupata kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo jina ni moja tu, Bongo Project, kwa mitandao yote ya kijamii ikiwa Insta, X, Twitter, Snapchat, TikTok na kwingine kote. Lakini YouTube ndiko ambako tunaweka video zetu zote na utaweza kuziona video zote ambazo zimekwisha pita, hii na video nyingine ambazo tunategemea kuzifanya. Mimi ni Bavuga JR, nifuate kwa jina hilo hilo tu Bavuga_JR upande wa Instagram. Niambie nani unapenda adondoke kwenye meza ya Bongo Project na sisi tutafanya kumtafuta. Pasha, katika kumalizia bana brother, kuna vitu viwili sasa.
Yeah. Ndio.
Cha kwanza, hii segment bana inaitwa Mdondoshe.
Sawa.
Segment ya Mdondoshe tunachokifanya ni kwamba tunakuachia nafasi wewe kama msanii.
Ndio.
Tunajua kuna wasanii wengi sana unawakubali na kuna story nyingi sana za wasanii ambazo unazifahamu zimetokea.
Aha. Ndio. Ndio.
Kuna za kuhuzunisha, za kufurahisha, na ungependa yule msanii ashare na jamii story hiyo.
Aha.
Kwa hiyo kazi ipo kwako kutuambia wewe unataka nani adondoshwe kwenye meza ya Bongo Project na kwa nini unataka adondoshwe yeye.
Nani sijui hapa ambayo kumdondosha hapa. Watu wako wengi.
Tuambie tu.
Kasim Ganga vipi?
Kasimu hatujafanya naye na sijui kama yuko mjini hapa,
Nadhani yule anakuwa hapa mjini.
na utatusaidia basi wewe kumpata.
Ya yule anakuwa pia hapa mjini alipokuwa safari safari za show na nini na nini.
Okay.
Lakini yupo na saizi si kuna wimbo akafanya na Madee, kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana pia kutangaza wimbo wake.
Okay. Na wewe kuna nini kwa Kasimu ambacho unafahamu kilitokea kwa Kasimu?
Kasimu, kwa nini nasema Kasimu? Kasimu ana upekee. Yaani ana aina yake ya muziki ambao anafanya ni ya kwake. Yaani bahati ambayo ilioje sisi watu ambao tulikuwa tumeanza kitambo tuna vitu tofauti. Yaani leo hii kuna mwanamuziki anaweza akaimba ukasema, ukamwambia wewe unaimba kama Pasha. Au kuna mwanamuziki anaweza akaimba ukamwambia bwana wewe unaimba kama Juma Nature. Wewe unamiga Juma Nature nini wewe? Vitu kama hivyo. Yaani upekee. Sasa Kasimu ana hicho kitu. Ana upekee namna ya uandishi wake. Si unajua mwenyewe anajiita ni daktari, tajiri wa mahaba.
Tajiri wa mahaba.
Kwa hiyo ana tungo zake fulani hivi za kipekee na ana story nyingi sana za kuzungumza. Yes, sababu kapitia mambo mengi sana.
Kama story ipi ambayo unaifahamu ambayo imefanya Kasimu?
Amefanya kazi Tip Top. Tip Top unajua ilikuwa ni moja ya kundi kubwa sana, ilikuwa inahusisha wasanii wengi na ambao wote walikuwa ni mastaa. Katoka pale. Kwa hiyo ana safari ndefu sana ya mziki wake ambayo anaweza akawaelezea. Yes, aliyekutana nao pale Tip Top, changamoto zikoje, kuombea fursa. Kuna wakati unajua mkishakuwa mnafanya kazi sehemu moja, watu labda mko 20, kwa kila mtu kuna ile hali ya kutaka kuwa karibu na bosi, ili upate upewe kipaumbele.
Ambao Pasha alikataa hiyo. Pasha alikataa hiyo.
Mimi kwa G-Record mimi nilipata bahati na mpaka watu walikuwa wanahisi kama napendelewa.
Mtwara kuzuri kule. Mimi niliwahi kwenda Mtwara nikaambiwa wewe fanya yote usile kichwa cha samaki.
Yeah, kweli mtoto. Kwa nini?
Mtwara kuzuri.
Okay. Umeona bwana. Yes, mimi bahati ambayo nilikuwa nimepata ni kutokana na kipaji changu. Yaani mimi watu wote walikuwa wanakubali, hao akina Ali wote hawa, yani washikaji wote yani. Walikuwa wanajua huyu jamaa ni noma.
Fresh.
Kwa hiyo ilikuwa napata kamtelezo wa kufanya kazi.
No. Mimi nataka kufahamu Pasha, umempendekeza Kasimu. Ngoma gani ya Kasimu ambayo unaikubali? Kwa sababu moja kati ya kauli yako umeniambia kwamba wewe pia ni shabiki wa wasanii wenzio, kwa maana kwamba unafuatilia muziki wao, na
Ndio. Kasimu napenda nyimbo zake nyingi sana, ila zile za zamani sana ndio nilikuwa nazipenda, kama haiwezekani nikuache wewe unanipendeza, nende kwa mwingine, kidogo chetu mimi nawe kikubwa cha barabu, mali zao zisifanye upagawe, kaniweka roho juu, amini kwamba wewe wa pekee, naamini basi mimi, naamini basi.
unaweza ukaimba ya haiwezekani.
Kasimu anaimba sana yule jamaa.
Shukrani sana Pasha. Sasa kazi ambayo tunakuachia, tunaomba tusaidie kufunga kipindi kwa siku ya leo.
Okay?
Wakati tunafunga kipindi, hizi ni t-shirt ambazo huwa tunakuwa nazo na sisi tunaomba tukupatie moja kati ya hizi.
Yeah. Sawa. Mashallah, mashallah. Sawa.
Hii itakuwa ya kwako.
Asante sana.
Yes.
Yeah.
Tunashukuru kwa kufika kwenye meza ya Bongo Project. Kiukweli hatuna kikubwa sana cha kukupeni, lakini hichi ndio kilichotujaliwa.
Kweli.
So tunaomba ukipokee na inshallah tutaendelea kuwasiliana na kuendelea kufanya vitu vingine pamoja.
Sawa, ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo sisi tunakuachia uwanja uweze kutuagia mashabiki, utufungie kipindi, utusindikize na ngoma moja tu ambayo ya kwako, yoyote ambayo utataka kutubariki nayo, sisi tuko tayari kupokea.
Okay. Sawa. Okay. Ipi yote? Okay. Yo, wananiita mkali kati ya wakali na ni mkali zaidi ya wakali Tanzania. Watoto wa mjini wamezoea kuniita Pasha, mzee wa kuwa Pasha, nikifika sehemu moto na uwasha na hakuna kunishusha. Unaweza kuniita mzee wa Niso, mzee wa Hidaya, au sio bwana? Leo niko ndani ya Bongo Project kama hivi tulivyoongea, nadhani umefurahi na umeenjoy. Kwa hiyo nakusisitiza na uweze kutazama Bongo Project wakati wote, kadri zinavyokuwa video zinaenda kwa YouTube na sehemu zingine, tuwe pamoja, au sio bwana?